Ni sasa ambapo dereva Oliver Solberg akisaidiwa na Aaron Johnston watashiriki kwenye mashindano ya magari ya WRC Safari Rally Kenya baada ya kuchukua mahali ya Pierre Louis na mwenzake Florian Hout katika gari nambari 7. Mabadiliko hayo yalifanywa na timu ya magari ya Hyundai siku 12 kabla ya kuanza kwa mashindano yenyewe yatakayoonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1.
Gari nambari 7 la timu ya Hyundai WRC2 limefanya mabadiliko na sasa Pierre Louis na msaidizi Florian Hong wa Ufaransa hawatashiriki na mahali pao pamechukuliwa na Oliver Solberg wa Uswidi na mwenzake Aaron Johnston wa Ireland. Pierre Louis alitarajiwa kushiriki kwenye mashindano ya magari ya WRC Safari Rally Kenya yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 24 hadi 27 mwezi huu huko Naivasha, lakini sasa mahali pake pamechukuliwa na Solberg. Pierre Louis ni bingwa wa mwaka 2019 wa kitengo cha WRC2. Mzaliwa huyo wa Ufaransa alianza kushiriki kwenye mashindano ya kitengo hicho mwaka 2016 katika gari aina ya Peugeot 207 nchini Ureno alipoyaaga mashindano hayo kabla ya kujiunga na timu ya Citroen R5. Dereva huyo mwenye umri wa miaka 24 alijipatia alama kadhaa kwenye mashindano ya Sardinia, Poland na Corsica kabla ya pia kumaliza katika nafasi za tatu bora huko Catalunya. Solberg mwenye umri wa miaka 20 na anayechukua mahali pake alianza kushiriki katika mashindano ya magari mwaka 2017 aliposhiriki kwenye mashindano ya Alsunge katika gari aina ya Peugeot 208 R2. Baada ya miaka miwili nchini Latvia katika kitengo cha R2, Oliver alijiunga na kitengo cha R5 mwaka 2019 na kushinda mashindano ya kwanza nchini Latvia. Alianza kushiriki kwenye mashindano ya WRC mwishoni mwa mwaka 2019 nchini Wales katika gari aina ya Volkswagen Polo GTI R5, lakini akaaga mashindano hayo. Oliver alijiunga na kiwango cha WRC2 mwaka 2021 baada ya kupewa nafasi hiyo na kampuni ya magari ya Hyundai Motorsport.